Asante. Kwanza nianze kwa kusema kwamba mifugo ni michongo kama ilivyo kilimo mchongo, na uzuri hapa tuko Mchongo TV. Kwa hiyo nianze kwa kusema kwamba ufugaji nao ni mchongo. Kwa hiyo vijana tuamke kwenye ufugaji, kuna fursa. Sisi kama Mbogo tunajihusisha zaidi na uzalishaji wa ng'ombe wa nyama, ng'ombe wa nyama aina ya Borani pamoja na Brahman. Mbogo ni fursa kubwa kwa vijana, lakini kwa taifa kiujumla, kwamba hapo zamani ama huko vijijini kwetu huko unakuta mtu anafuga ng'ombe 2,000, lakini ukiangalia thamani yake ni sawa na mtu anayefuga kibiashara mwenye ng'ombe 500. Kwa maana hiyo sasa Mbogo ikachukua fursa hiyo kuboresha kosafu ama breeds za ng'ombe wa nyama kwa kuleta ng'ombe aina ya Borani. Tulisosi kutoka Kenya kwenye mashamba ya Kenya. Kama tunavyojua Kenya kidogo wameimprove kidogo kwenye breeding and genetics. Kwa hiyo badala ya wakulima ama wafugaji wadogo wadogo wanaoizunguka Mbogo pamoja na Tanzania kwa ujumla, sisi tunawasupply ama tunawazalishia dume bora kwa ajili ya kwenda kuboresha walichonacho ama wanachokifuga kwa maana ya ng'ombe wa kienyeji. Kwa hiyo ukichukua dume wa Borani akaenda ukampeleka katika kundi, maana yake unaenda kuboresha vile vizazi ama utakapoanza kuzalisha watoto watakaozaliwa kidogo utakuwa umeboresha na umeongeza thamani kwa maana ya kwanza atakuwa anakuwa haraka pamoja na kuongezeka kwa uzito pia na kubuild muscle ya kutosha ambao wanakizi katika soko la kimataifa, lakini pia na nyama yake inakuwa kidogo laini tofauti na tulivyozoea ng'ombe wetu wa kienyeji. Unamfuga miaka 4 lakini mwisho wa siku unaenda kumuuza 600,000. Tofauti kidogo na Borani ambayo unamfuga kwa mwaka mmoja na nusu, miaka 2 tayari ana kilo 300 plus.